Sasa pale Arusha, hospitali ya Mount Meru inatajwa kwamba kuboreshwa kwake kumetajwa kuongeza ufanisi katika utendaji katika kutoa huduma za afya hapo. Moja kwa moja tuungane na Sechelela Kongola aweze kutufahamisha hayo kwa kina zaidi. Karibu sana Sechelela Kongola.
Asante sana Halidi Gangana kutoka hapo Dar es Salaam. Hapa jijini Arusha tumekuja katika hospitali hii ya rufaa ya Mount Meru. Tumekuja kuangazia ni kwa namna gani sasa maboresho ya hospitali hii yameweza kuleta ahueni ya matibabu kwa wananchi na pia kunufaika zaidi. Lakini tusizungumze mengi, tuko na mwenyeji wetu hapa. Habari za jioni.
Salama, ninaitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru.
Tunapozungumzia maboresho ya hospitali tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia maboresho ya hospitali tunaongelea zaidi ya shilingi bilioni 22 milioni 963 ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya, na maboresho hayo yalijikita katika maeneo makuu manne. La kwanza likiwa ni eneo la upatikanaji wa dawa. Zaidi ya bilioni 14 na milioni 900 zilitumika katika ununuzi wa dawa na hivyo kufanya upatikanaji wa dawa kuwa wa zaidi ya asilimia 96 ndani ya kituo cha afya kinachomilikiwa na serikali. Zaidi ya hayo, tunapoongelea maboresho tunaongelea zaidi ya bilioni 4.6 ambazo zilienda katika ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vimesaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kurahisisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Tunaongelea pia majengo ikiwemo jengo la dharura ambalo tuko mbele yake ambalo zaidi ya milioni 400 zilitumika katika ujenzi wake na zaidi ya milioni 691 zilitumika kwa ajili ya kununua vifaa.
Pengine Pengine maboresho haya yameongeza huduma gani ambayo haikuwepo kabisa kwa wananchi na inawalazimu labda kwenda hata nje ya mkoa wa Arusha?
Moja ya huduma adhimu kabisa ambayo ilikuwa haipatikani hapo awali ni huduma ya kipimo cha CT scan. Hapo awali wananchi wetu walikuwa wanalazimika kutoka na kwenda katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda iliyopo zaidi ya kilomita 83 kufata huduma hii, lakini kwa uwekezaji uliowekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tuna CT scan ambayo inarahisisha upatikanaji wa vipimo na inarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na hivyo kuokoa maisha ya wananchi wetu.
Aha, hospitali hii inahudumia wagonjwa kutoka ndani ya mkoa wa Arusha ama hata nje ya mkoa wa Arusha?
Hospitali hii inahudumia wagonjwa ndani ya mkoa wa Arusha, lakini nje ya mkoa vile vile na watalii pamoja na wageni wanaokuja kutembelea jiji la Arusha. Mathalani tuna VIP emergency ambayo imejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wageni wetu na watalii ambao wanakuja katika mkoa wa Arusha.
Aha, kwa hiyo nataka kusema maboresho haya yamekidhi viwango vya utalii, hata watalii wakija hapa wanapata huduma bila tatizo lolote.
Bila shaka maboresho haya yameweza kukidhi matarajio ya watalii na wageni wanaokuja kutembelea katika mkoa wetu wa Arusha. Ni zaidi ya watalii na wageni 207 wamekwisha kupata huduma katika hospitali hii ambayo hapo awali haikuwa ikipatikana, lakini kwa sasa inapatikana na kwa viwango ambavyo vina ubora wa kimataifa.
Aha, tunaambiwa maboresho ya hospitali hii yameweza kufanya hospitali itoe huduma za kiwango cha kimataifa. Jua tu kwamba Arusha ni jiji la utalii, kwa hivyo lazima hata viwango viwe vya kimataifa. Kutoka hapa mimi sina la ziada, narejesha matangazo hayo kwako Gangana.